Kwa wapo nyumbani pale Kenya. Sasa mambo matano ambayo nitakwenda kuangalia kwa siku ya leo. Kwanza tukamtazame kocha wa timu ya taifa ya Kenya Bwana Benni McCarthy, raia huyu wa Afrika Kusini. Yeye alipata kuzaliwa huko Afrika Kusini, lakini alikuwa mchezaji mkubwa sana katika soka, hasa katika vilabu mbalimbali barani Ulaya. Alianza kucheza katika klabu ya kwa Afrika Kusini, baadaye akatimkia Ulaya ambapo alicheza katika klabu ya Ajax Amsterdam, baadaye akaondoka akaenda kucheza katika klabu ya Celta Vigo na baadaye akatimkia katika ligi kuu huko nchini Ureno katika klabu ya FC Porto ambapo yeye alikuwa ni moja kati ya mastaa ambao walifanya vizuri na ile FC Porto ya Jose Mourinho 2005 ikifanikiwa 2004 2005 ikifanikiwa kubeba UEFA Champions League. Hiyo ni FC Porto ya UEFA ya Jose Mourinho. Kwa hiyo yeye anakuwa ni Mwafrika Kusini pekee kushinda kombe la UEFA Champions League. Na baada ya kumaliza career yake ya football alianza career yake ya ukocha ambapo alifundisha vilabu mbalimbali vya kwa Afrika Kusini na baadaye akaenda katika klabu ya Manchester United akiwa kama kocha wa washambuliaji. Huyo ni Benni McCarthy, raia wa Afrika Kusini ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya taifa ya Kenya na ameibadilisha Kenya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka sasa katika kundi lao ambalo lilionekana kuwa ni kundi la kifo, watu wengi walikuwa hawaamini kama Kenya wanaweza kutoboa katika lile kundi. Mpaka sasa wana alama 7 ambazo wanahitaji alama 3 pekee ama hata sare 2 ili wajihakikishie kwenda kucheza katika hatua zinazofuata za mashindano ya CHAN. Tukiachana na hapo, nondo ya pili katika siku ya leo nitakwenda kuangazia moja kwa moja, siendi mbali, nitabaki pale pale nchini Kenya. Kenya inakuwa ni timu ya kwanza kutoka katika haya mashindano ya CHAN kuwa na kadi nyekundu 2, kwa maana katika mchezo wao wa pili dhidi ya Angola waliweza kupata kadi nyekundu na walifanikiwa kutoa sare. Na jana katika mchezo wao dhidi ya Morocco walipata kadi nyekundu mapema kabisa kipindi cha kwanza ambayo ilienda kwa Malvin na walifanikiwa kushinda na kuondoka na alama 3. Kwa hiyo inakuwa ni timu pekee katika mashindano ya CHAN kuwa na kadi nyingi nyekundu. Kuna kadi nyekundu 2 na kadi nyingine nyekundu ipo kwa upande wa timu ya Madagascar ambao wao walipata katika mchezo dhidi ya Mauritania. Kwa hiyo katika mashindano ya CHAN mpaka sasa kuna kadi nyekundu 3. Kadi 2 zimeenda kwa timu ya taifa ya Kenya, kadi moja imeenda kwa timu ya taifa ya Madagascar. Nikiachana na hapo nitakwenda kuiangazia nondo ya tatu ambao nitakwenda kumtazama mchezaji ambaye anaongoza kuwa na rating kubwa mpaka sasa katika mashindano ya CHAN kwa ujumla. Mpaka sasa ambaye anaongoza kuwa na rating kubwa kwa kutokana na browser kubwa ama app kubwa ya masuala ya football duniani ambayo inaitwa FotMob. Katika orodha hiyo ambaye anaongoza mpaka sasa ni Mohamed Hussein Tshabalala maarufu kama Zimbwe Junior kutokea katika klabu ya Yanga, lakini anacheza timu ya taifa ya Tanzania. Pia amekuwa na rate kubwa kutoka kwa kuwa na rate ya 8.88. Kwa hiyo ndio mchezaji mpaka sasa ambaye tunaweza tukasema ana kiwango cha kuridhisha katika mashindano, akiwa na goli moja na mchango mkubwa sana katika kujilinda pamoja na kushambulia katika timu yake ya Taifa Stars ama Tanzania. Kutoka hapo nitakwenda kuangazia katika mashindano ya CHAN nitakwenda kuiangazia timu ya taifa ya Tanzania ambayo ndio timu pekee katika haya mashindano ambayo imeshinda michezo yake yote mitatu, kwa maana kuwa na alama 9 mpaka sasa hivi na wamejihakikishia kufuzu katika hatua ambazo zitakuwa zinafuata katika haya mashindano, kwa maana hatua ile ya 8 bora ama kwa lugha rahisi inaitwa hatua ya robo finali. Basi hizo ndizo nondo ambazo nilikuandalia katika siku ya leo, na karibu sana. Hii ni Kizuri Digital, mimi naitwa Fred Allen Kingala.